Kwenye mfuko kuna nini?
Mzigo wa mama Cheupe alinipatia wakati natoka sokoni. Nimepita pale nyumbani kwake sijamkuta dadake wa kazi ipo, nikaona nije nao huku sasa ndo naupeleka.
Fungua nione.
Madam bwana, sio vizuri kukagua mizigo ya watu.
We Kalunde. Ni mara ngapi nimekukataza kuwa mshauri wangu? Eh? Fungua nione.
Na hujasema sio watoto yatima kama nani? Sijasikia, sio watoto yatima kama nani? Sauti sijasikia bwana. Sio watoto yatima kama nani? Ah, kama wewe. Sasa basi. Ole wako ujaribu kutoa hizo kongolo zako na huu mdomo wako huu mdomo huu mimi ndio nautaka huu. Uende ukamwambie eti babako mdogo kwa mama yangu mdogo kaniambia hapa nyumbani kwake sasa kupeleka watoto wa msaada. Mama, nitakupeleka. Unapajua alipoenda babako, sogea. Unapajua alipoenda babako ndio utaenda wewe.
Vipi mambo?
Poa.
Unalia rafiki yangu?
Nitakosaje kulia wakati naona kama maisha yananihukumu?
Tanya, najua maumivu unaopitia kwa sababu hata mimi kifo kimetembelea familia yangu.
Bora ukatwa mguu mmoja na kubakishwa mwingine wa kuvaa kiatu kuliko mimi nilokatwa miguu yote. Siwezi hata kuvaa viatu. Katika hali kama hiyo tunaweza kuwa sawa?
Hatuwezi kuwa sawa, ila nikikupeleka nyumbani kwa Mayasa matatizo.
Bora dada angekubali tuchukuliwe kuliko haya maisha tunaishi hivi sasa. Haya maisha kutokuwa na kikao chakula ni hatari sana kwa maisha yetu, tunaweza kufa kwa njaa.
Dada alikuwa na sababu ya msingi ya kukataa.
Sababu gani?
Kama dada angekubali, furniture zote za wazazi wetu zingepotea.
Zingepoteaje?
Mjomba na shangazi wangezichukua.
Wangechukua wakati sio furniture zao.
Yaani hata sijui nikueleweshaje ili uelewe.
Kila kukicha fadhari ya jana, wapi mwanga? Minazunguka
Kumbe mpo. Nimegonga mlango hata mwitiki. Mambo. Marahaba, mjambo. Tanya, sijapendezwa na kitendo alichokufanyia shangazi yako, pole.
Asante.
Nimekubebea chakula kutoka kwa shangazi yako ila yeye hajui. Kwa hiyo basi, nataka iwe siri yangu kati yako mimi na wewe. Kama ukiwa na shida yoyote wewe niambie, kama nina uwezo wa kusaidia na kusaidia.
Dada Kalunde, kwa kweli asante sana. Mimi sina cha kukulipa ila Mungu atakulipa.
Usijali, ni mambo ya kawaida tu katika maisha ya binadamu. Hii ndio simu yako. Nimekutumia kiasi cha shilingi 20,000. Kitakusaidia katika nauli ya kwenda shule na mahitaji madogo madogo hapa nyumbani.
Lakini umetoa wapi hizi dada Kalunde?
Hizo ni akiba zangu kutoka kwenye mshahara wa shangazi yako anaonilipa. Kama nilivyokuambia, ukiwa na shida yoyote ile usisite kuniambia, nitakusaidia. Katika huo mfuko kuna mifuko miwili. Mmoja kuna mchele, unga wa ngano, sukari, maharage na mchele. Huo mfuko mwingine huo kuna hotipoti la chakula, kuna ugali na mboga yake. Nasikia mimi na katika sahani basi wewe unipe vyombo niondoke. Maana unajua mshahara wa shangazi yako.
Wapi mwanga? Ninazunguka mi usiku na mchana, sioni mwanga. Kila kukicha Jana wapi mwanga? Ninazunguka mi usiku na mchana, sioni.
Kwa hiyo Kalunde, si ngoja niondoke.
Ninazunguka mi usiku na mchana,
Kwa hiyo mimi naondoka.
Haya, ngoja basi nikusindikize.
Tumsubirie dada tuje kula wote au? Jifanya unajua kula sana au?
Wapi mwanga?
Kula chakula na wenzako. Mimi naondoka.
Haya, bye.
Sioni mwanga, kila kukicha fadhali ya jana. Wapi mwanga? Ninazunguka usiku na mchana, sioni mwanga. Kila kukicha fadhali ya jana. Wapi mwanga? Ninazunguka mi usiku na mchana, sioni mwanga. Kila kukicha fadhali ya jana. Wapi mwanga? Ninazunguka mi usiku na mchana, sioni mwanga. Kila kukicha fadhali ya jana. Wapi mwanga?
Tara, kimbia kachukua maji ya kunywa.
Ninazunguka mi usiku na mchana, sioni mwanga. Kila kukicha fadhali ya jana. Wapi mwanga? Ninazunguka mi usiku na mchana, sioni mwanga. Kila kukicha fadhali ya jana. Wapi mwanga? Ninazunguka mi usiku na mchana, sioni mwanga.
Dada, mbona unanawa? Ina maana umeshiba?
Nimetosheka. Mimi nakwenda kwa masomo eh. Hiyo sitakuwa kurudi.
Kila kukicha fadhali ya jana.
Habari za siku.
Nzuri.
Ni mwezi sasa tujaonana. Nataka kuvunja mapenzi yetu.
Siwezi, ila sitakuja mara kwa mara kwa sababu Mwachuki anatuchunguza.
Sasa nimekuelewa mpenzi wangu. Ila ile siku tuliona siku ya kufumania ilikuwa ulivyofika nyumbani kwake.
Hakuniuliza chochote wala kuonesha mabadiliko yoyote. Vipi wewe kwa upande wako, ulibahatika kumuonesha shemeji yake?
Sijamuonyesha.
Ukiendelea kukaa kimya atatushtukia. Ni bora ukamwambia ukweli kuwa shemeji yake amesafiri na akirudi utamuonesha.
Habari yako?
Ah, safi kwa mzee wangu.
Kwema za siku.
Safi kabisa.
Bwana, afadhali nimekuona. Maana nilikuwa nakutafuta. Hebu njoo kwanza tukae pale kwenye kivuli tuongee mawili matatu.
Sawa.
Sikiliza ndugu yangu. Kilichokuwa kinanifanya mimi nikutafute, nikusake kwa udi na uvumba, ni jambo hili moja. Nilikuwa nataka mimi na wewe tukae tujadili kuhusu kodi yangu ya nyumba yangu ile wanapokaa watoto marehemu kakaako.
Kwani kodi yao inaisha lini?
Ile kodi imeshakwisha, wanatakiwa walipe ili waendelee kukaa.
Ah, naomba nisiwe muongo. Siwezi kuwalipia. Kodi yangu mwenyewe tu inanisumbua.
Sasa unamaanisha nini? Ina maana niwafukuze?
Ya, wafukuze. Usishangae. Maana tulitaka tuwachukue yeye na wadogo zake wakakataa. Kwa hiyo utapowafukuza watakuja kuishi kwetu.
Sawa. Asante.
Ah.
Haya.
Shikamoo.
Shikamoo nani? Sikiliza wewe binti. Kodi yako imeshatoka juzi. Hapa nilipo nataka unikabidhi nyumba yangu.
Ee Mungu wangu, nitafanya nini mimi sasa? Ila baba aliwahi kusema, ukiwa na jambo lako ukijiamini, kutamfanya naye kusikiliza kuamini kwa.
Mbona kimya? Ina maana unisikia au?
Nilikuwa napiga mahesabu ya namna ya kupata pesa. Kwa vile leo ni tarehe 3, naomba nivumilie hadi tarehe 10 nitakulipa kodi yako.
We binti, una uhakika kweli tarehe 10 utanipa hela yangu?
Ina maana uniamini? Ningekuwa sina uhakika nisingekwambia tarehe 10.
Kila kukicha fadhali ya jana, wapi mwanga? Minazunguka mi usiku na mchana, sioni mwanga. Kila kukicha fadhali ya jana, wapi mwanga? Minazunguka mi usiku na mchana, sioni mwanga.
Nimesema tarehe 10 wakati sina uhakika kupata pesa. Sasa nifanyeje?
Minazunguka mi usiku
Ila baba aliwahi kusema kulia hakutamsaidia mtu kutatua tatizo lake.
Kila kukicha fadhali ya jana, wapi mwanga? Minazunguka mi usiku na mchana, sioni mwanga.
Hello. Mimi nimeshakuelewa. Na haina haja ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika mambo ya zinaa. Wewe kama unahitaji kustarehe na mimi, sasa hayo mambo ya kia Mungu yanaingilia nini tena hapa jamani? Sikia nikwambie. Kama kweli wewe unataka kustarehe na mimi, ingiza pesa kwenye akaunti yangu. Ukiwa huna pesa, utaishilia tu kuongea na mimi na kunitazama huku wenye fedha wakinimiliki. Upo. So mwanana. Sikia nikwambie. Usichokijua wewe. Mimi sio mwanamke wa kupamiwa pamiwa kama unavyonifikiria. Mimi mtoto wa mjini bwana. Unanionaje? Yaani ukitaka kustarehe na mimi unatakiwa uwe uko vizuri. Ehe. Ingiza pesa kwenye akaunti yangu, mimi sina mambo mengi. Ah, sawa. Okay, bye. Ah, jamani. Hello dear. Niambie mpenzi. Uko poa? Ah, mimi ndo nilikuwa najiandaa kutoka sasa hivi. Nakuja muda sio mrefu bwana, acha kuniambia na ahadi za Kiswahili.
Ah, okay, bye. Love you. Yaani wanaume bwana wanakuwa wajinga. Hivi nani alishawahi kuambia Mwanana nimewahi kupenda? Wangejua na wakumbatia tu sababu ya maumbile yao, wala wasingetaka hata kuwa na mimi. Maana wamezidi, wanatufanya wanawake kama chombo cha starehe, na mimi nawageuza ATM. Nipe nikupe. Ah, Kalunde.
Abe madam.
Hebu njoo mara moja.
Usiku na mchana sioni mwanga,
Sikia nikwambie.
kila kukicha fadhali ya jana.
Mimi natoka. Kuwa makini na nyumba yangu. Unanielewa?
Wapi mwanga?
Sema tu umenielewa, nikute vitu vimeibiwa.
Minazunguka mi usiku na mchana, sioni mwanga,
Alafu chakula kikiiva usile mpaka mimi nirudi.
Sawa madam.
kila kukicha fadhali ya jana.
Unanielewa?
Wapi mwanga? Minazunguka mi usiku na mchana, sioni mwanga, kila kukicha fadhali ya jana. Wapi mwanga? Minazunguka mi usiku na mchana,
Mume wangu, unajua leo umenifurahisha.
kila kukicha fadhali ya jana.
Safi sana mume wangu.
Wapi mwanga?
Ungemlipia kodi huyo mtoto
Minazunguka mi usiku na mchana, sioni mwanga, kila kukicha fadhali ya
angezidi kuwa jeuri. Leo nimekutana naye, alikuwa anakuja huku nyumbani kutaka msaada.
wapi mwanga?
Mimi nikamfukuza
Minazunguka mi usiku na mchana, sioni
Kwa nini umemfukuza?
kila kukicha fadhali ya jana. Wapi
kwa sababu jeuri mwenzake kiburi. Yes, alikataa kikao tulichomwandalia na akajiona anaweza kumudu maisha kujitegemea. Sasa msaada ni
kila kukicha fadhali ya jana.
Mtazame kwanza. Mnatoka vijijini huko mnakuja kuangalia TV mjini. Hebu nivue viatu mnifanyie massage hapa.
Minazunguka mi usiku na mchana, sioni mwanga, kila kukicha fadhali ya jana. Wapi mwanga? Minazunguka mi usiku na mchana, sioni mwanga, kila kukicha fadhali ya jana. Wapi mwanga?
Wewe. Hivi unajielewa?
Minazunguka mi usiku na
Ni nani ulimwona anafanya massage bila mafuta?
sioni mwanga,
Sina kuuliza.
kukicha fadhali
Hebu toka makaletee mafuta mimi.
Wapi mwanga?
ndio umesusa mimi kukwambia kuwa mwanao nimemnyima chakula na nimemfukuza.
Kwa hiyo wewe ulitaka nifurahi wewe upuzi wako, si ndio? Nakuuliza wewe, ulitaka nifurahi na upuzi wako?
Mbona umekataa kumlipia kodi?
Nimekataa kwa sababu sina uwezo wa kumlipia kodi. Laiti ningekuwa nao ningemlipia, lakini uwezo wa kumlisha chakula ninao. Eh? Usingeweza kumnyima na kumfukuza.
Asa mume wangu, mbona umekuwa mkali kama mbuzi? Au si mambo ya kuongea tu mume wangu akaisha. Mume wangu, naomba unisamehe, sitarudia tena.
Maana wote ni warembo haswa. Mimi ninachoona tuwawekee mziki, atakayecheza vizuri ndio atakayeburudika naye, au haiwezekani kuwachezesha mziki hapa.
Kwani isiwezekane wakati pesa yako inaweza kufanya chochote unachokitaka?
Basi weka mziki.
Kila kukicha fadhali ya jana.